Ewe muweza Mwenyezi, ya Rabbi Mola Azizi, niepushe na ajizi, kusahau maandiko.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi na tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Tuna bahati kubwa tuko katika tawi la Mwabuma. Kwa taratibu za mkoani Simiyu na mkoani Mara, kila tawi wanajumuiya Atfal, Khudam, Nasrati na baadhi ya lajna, tunasoma kitabu tuliopewa, vitabu tofauti tofauti. Aliyepewa kitabu fulani wanasoma zaidi ya mara moja, mara mbili, mara tatu. Halafu tunawapatia maswali kutoka kitabu na wanahifadhi yale maswali na wanajibu. Kwa hiyo katika taratibu hizo leo tuko katika Mwabuma na nimekuja hapo kabla ya kusoma hapa tutakayosoma leo na kufafanua mambo ambayo yameongelewa katika kitabu hiki. Wamesoma na hao wengine mara moja, lakini wengi wao wamesoma mara mbili mbili kurasa ambazo walikuwa wana fursa ya kuzisoma. Kwa hiyo niwaulize kila mmoja ajitambulishe na kurasa ngapi amesoma na mara ngapi amesoma ili tufuate hatua ya mbele. Ndio.
Kwa majina naitwa Juma Magumba kutoka tawi la Mwabuma. Nimesoma kitabu cha Bayat, masharti ya Bayat na majukumu ya Muhammadia. Nimesoma kurasa 61 kama tulivyopangiwa na nimerudia mara mbili.
Kwa jina naitwa Daudi Musa, natokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kitabu cha masharti ya Baiati kurasa 61, nikarudia nikakomea kurasa 44.
Sawa, vizuri.
Kwa majina naitwa Meda Jomani kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma masharti ya Baiati sura 20, nimerudia mara mbili.
Bora musome kurasa ngapi? Sura 20 inakuwa kurasa ngapi? Kurasa 20. Amesema sura 20 au kurasa 20? Aha. Sawa sawa.
Kwa majina naitwa Suleiman Nkinda kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma masharti ya Baiati
Kurasa ngapi?
Kurasa 2.
Aha.
Majina naitwa Aslati Selemani tokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kitabu cha Baiati kurasa 10, nimerudia mara mbili.
Nimerudia mara mbili, 10. Sawa, vizuri.
Kwa majina naitwa Happiness Nkinda kutoka tawi la Mwabuma. Nimesoma sura ya 42.
Kurasa
Kurasa 42.
Aha. Mara ngapi?
Mara mbili.
Sawa.
Nimesoma kitabu kupitia ukurasa wa 56.
Mpaka 56?
Ndio, nimerudia mara mbili.
Mara mbili. Unaitwa Fatma Maige. Aha, huyu binti hajui kusoma wala kuandika hata jina lake. Kusoma kwake ni rafiki yake ambaye amekaa karibu kwake. Yeye anamsomea, yeye anasikiliza. Halafu alhamdulillah Mwenyezi Mungu amempa kichwa kizuri na anahifadhi, anakumbuka anachosikilizishwa, tuseme anachosikiliza. Kwa hiyo hongera sana.
Amesoma mara mbili alafu zaidi ya 50 kurasa, eh? Mashallah, mfano kwa wote.
Kwa jina naitwa Asrati Mange, natokea Mwabuma. Nimesoma kurasa 56, nimerudia mara mbili.
Mashallah, mashallah.
Kwa majina naitwa Hailati Omari kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kurasa 51 mara mbili.
Mashallah.
Kwa majina naitwa Nasanza Star kutokea tawi la Mwabuma. Nimesoma kurasa 56 kurudia mara moja.
Sawa, vizuri, tupo wote, usiwe na aibu. Ehe.
Kwa majina naitwa Liku Mangasi, nimesoma kurasa 40, nimerudia mara moja. Kwa majina naitwa Liku Mangesi, nimetokea tawi la Mwabuma, nimesoma kurasa 40, nimerudia mara moja.
Mara moja, sawa. Na wengine hawajaja, wangapi hawajaja?
Kama 10.
Kuna 10 sawa na maelezo ya Mwalimu Saibu, wasichana na wavulana hawakuweza kufika kwa sababu ya majukumu yao hapa na pale ya nyumbani, haswa katika kambi hili, lakini wamesoma kitabu hiki na wanaendelea kusoma.